Mimi nafurahi tu.
Umeitwa mwalimu siku ya kwanza.
Unajua kwa sababu mkutano ni wa amani, lazima tufurahi.
Ni cheo hii. Asante kweli.
Si ndio eh?
Aha.
Sasa bwana, kuna swali limejitokeza hapa ambalo bwana alikuwa amejengea kwenye Yohana 1:49 kwamba Yesu ameitwa mwana wa Adamu.
Ndio. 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 Ndio.
Tuko pamoja eh?
Aha.
Yaani si mwana wa Mungu, ni wa Adamu, kwa mujibu mwalimu aliyetoka. Kwa Yesu ni wa Adamu.
Ndio, sio kwa mujibu. Sikiza Onyango.
Angalia kidogo
Sio kwa mujibu wa mwalimu, kwa mujibu wa Biblia 1:49 Yohana.
Yes, haina shida.
Huyu ni makosa yake ilivyoandikwa.
Yaani kwa mujibu alivyosherehesha yeye. Haina shida.
Ndio.
Kulingana na ile andiko alilosoma. Sasa swali langu liko hapo hapo ambayo linazaa A na B.
Lete hapo hapo. Aha.
Tuko pamoja eh?
Kabisa.
Huyo Adam ni nani? Na alimzaa Yesu au hakumzaa?
Huyu Adam,
Kwa andiko.
huyu Adam amemzaa Yesu kwa njia moja, kwa sababu sisi wote asili yetu ni baba yetu Adam, ndio maana tunaitwa wanadamu. Na mimi ni mwanadamu.
Oh. Kwa hiyo alimzaa kiasili.
Sisi wote anaitwa mwanadamu kwa sababu ametokana na mwanadamu Mariamu, ndio ameitwa yeye ni mwana wa Adam, bali sio mwana wa Mungu.
Oh, yaani yeye ni
Kwa huyu Adam unayemtafuta ni nani? Kama hujamjua vizuri mpaka sasa hivi ni mume wake Hawa.
Ngoja kidogo. Unajua sote tumetokana na Adam. Tunaitwa binadamu, sawa eh?
Ndio.
Lakini katika andiko Yesu ameitwa mwana wa Adam. Tuko pamoja eh?
Ndio.
Hiyo maana yake nini?
Nini?
Yesu ameitwa mwana wa, kwa mfano, wewe ukiitwa mwana wa Kamau, maana yake nini?
Maana yake hivi, mpe huyo 49:13 Qur'an.
Haya.
Ndio maana yake hivyo.
49, 49
13, 49 10.
atkakum.
Twende vitu.
Inasema bismillahi rahmani rahim, enyi watu, enyi watu, kwa hakika tumekumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja,
Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Sisi wote pamoja na Yesu tumeumbwa kutokana na yule mwanamume mmoja.
mwanamume mmoja Adamu.
Nani? Endelea.
Inazidi na kusema na yule yule mwanamke mmoja Hawa.
Safi. Na yule mwanamke mmoja Hawa, ndio maana tukapatia ile ujina mpe.
Bwana Yariti, umetoa andiko zuri.
Naam. Safi.
Kwanza nakupongeza hata kazi yako nzuri.
Asante, sitakupa lakini.
Sasa kulingana na andiko, Adam hakumzaa Yesu, sawa?
Adam hakumzaa Yesu. Kivipi? Si tumetokana na Adam wote? Au hujaelewa?
Tumetoka, sijakataa tunatokana kwa Adam.
Ndio.
Kwa nini lugha iliyotumika ni ngoja kidogo, dakika moja.
Angalia. Aha.
Kwa nini Biblia imetumika kama ni mwana wa Adam?
Adamu.
Kwa mfano ukiitwa mwana wa Ibrahimu iko na maana yake.
Kwa sababu tunaangalia asili.
Unaangalia siri?
Asili ya Yesu haitokani katika silsila ya Mungu, inatokana katika silsila ya Adam. Ndio maana na ukoo, akikatwa ana damu, akipigwa analia, akisikia uchovu analala, akisikia njaa anaitisha mkate. Ndio maana kama angekuwa anatokana na asili ya Mungu, angekuwa anasikia njaa, angepigwa, angelala.
Kwa mfano nikuulize. Mimi nakupata. Sijakataa hilo.
Naam.
Lakini kile ninachozungumzia ni kitu kinaitwa mwana wa. Hapo ndio kuna tatizo.
Haina tatizo.
Kwa sababu unajua wana ni wengi.
Aha.
Sawa eh?
Ndio.
Kwa mfano mimi na wewe, hii tuite wanadamu ni kwamba mbegu ya uzazi kutokana na mwanadamu.
Mwanadamu.
Si ni kweli?
Ndio.
Mbegu iliyomzaa Yesu ilitoka wapi?
Mbegu iliyomzaa Yesu imetoka katika silsila ya ukoo wake. Mpe hiyo moja moja moja, kitabu cha Mathayo. Imetoka katika ukoo wake. Wewe hujui ukoo wa Yesu? Mpaka nakupa mpaka family tree.
Moja moja. Safi. Inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Ndio. Safi. Mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, Ibrahimu akamzaa Isaka.
Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
Ndio. Safi. Ehe.
Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari.
Yuda akamzaa Peresi. Ndio. Ehe.
Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi.
Ndio. Ehe. Safi. Ndio. Ndio. Lazima wa Yesu unavyofanana.
Inazidi na kusema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu,
Yakobo akamzaa Yusufu mumeo Mariamu.
aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Yaani nimekuanzia watu 21 mpaka Mariamu mpaka Yesu anazaliwa. Hakuna hata andiko moja imeandikwa Mungu. Yaani moja tu imeandikwa Mungu akamzaa fulani, basi tumejua kumbe Yesu mwana wa Mungu. Jina la Mungu hapo hakuna. Wote hao binadamu wote silsila mpe.
Ongea na wewe pale mic. Kwani ice cream kijana?
Wewe ukiambiwa peana ndio unapeana, wewe usiharakishe.
Sasa bwana, umetoa andiko zuri. Lakini ile kazi ulikuwa naifanya kusoma yote, sijauliza hicho ulikuwa unasoma. Kwa sababu wewe umetoa andiko la genealogy ya Yesu.
Ule ukoo aliozaliwa.
Kabisa.
Swali langu liliuliza hivi, Yesu ameitwa mwana wa Adam.
Ndiyo.
Mbegu iliyomzaa Yesu ama Nabii Isa ilitoka kwa Daudi, ilitoka kwa Ibrahim au ilitoka kwa nani? Ndio swali.
Ndio mbegu hizo zote tumetoka, mbegu ni uzazi.
Ujuaji je bwana?
Angalia, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Haya, tumetulia.
Onyango, sasa hivi wewe una mababu zako. Hiyo ndio lineage ya mbegu zenu zinavyofuatana mpaka ma DNA yenu, si ni kweli?
Kwa baba.
Uongo kweli?
Kwa baba ama kwa mama?
Kwa baba zako zote, baba waliokuzaa wote ndio inafuatana pale, sawa eh?
Kwa Yesu kidogo. Very good. Kwa
Sasa tatizo ni moja, ngoja nimalize.
hii ngoja kidogo, dakika moja. Dakika moja ndio tunakupatia.
Haya.
Ili Yesu amzae Mariam, hiyo mbegu ilitoka wapi kwa tumbo la Mariam?
Ili Yesu amzae Mariam.
Ya, ngoja kidogo. Iko hivi.
Ili Mariamu amzae Yesu.
Ili Mariam amzae Yesu, ile mbegu ilitoka wapi?
Hii mbegu ambayo imeingia katika tumbo la Mariamu ilitoka wapi? Ilitoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye kama vile wewe na mimi, angalia, kama mimi na wewe, Mungu alitoa uwezo wake tukaingia katika
Oh.
Amejibu hiyo.
tumbo la wazazi wetu.
Sisi baba alitumika.
Mfano wewe katika akili yako unafikiria kwamba mtu kuzaliwa ni nguvu za baba na mama. Sio kweli. Hiyo ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Wangapi wanaoana na hawazaani? Wangapi wapo hawazaani? Mfano Isaka kuzaliwa kwake kulikuwa kukutana baba na mama?
Isaka. Si Ibrahim alimjua Sarai?
Walikutana ili azaliwe ama alikuwa ni mtoto wa ahadi?
Alimjua, maana Biblia najibu swali. Mungu alikuwa amefunga tumbo la Sara.
Asante sana.
Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo Ibrahim anafanya shughuli lakini hapati. Baadaye Mungu akafungua tumbo la Sara.
Ndio.
Ibrahim alipopiga ngoma Isaka akazaliwa.
Ibrahimu akafanya shughuli.
Baada ya kufunguliwa tumbo, Mungu alimwambia hii ni ahadi yangu, au alimwambia huyu ni mtoto wa viuno? Kuna watoto wawili na wewe unajua, usifanye niingie katika mada hiyo. Mtoto wa kiuno, mtoto wa viuno ni nani? Mtoto wa viuno.
Asikutoe kwa mada.
Kwani walitoka wapi wote?
Nauliza tu swali. Katika Biblia watoto wa Ibrahimu hawa wawili, kati ya Ismaili na Isaka, nani wa viuno, nani wa ahadi?
Wote kwa sababu ni hivi. Jambo la kwanza kuna ngoja kitajibu, ngoja kidogo tu yani.
Haya, haya, peana basi.
Ismaili alizaliwa na mjakazi.
Aha.
Yaani ilikuwa ni chapangoma bila mpango akazaliwa, sawa eh?
Ndio.
Baadaye ukisoma Mwanzo 17:21 mtoto wa ahadi anakuja.
Ndio. Aha.
Ahadi ni kwamba Sara anamzalia Isaka.
Mtoto wa ahadi ni nani? Asante sana.
Sasa Isaka anapokuja, ngoja kidogo.
Kwa hivyo Isaka ni ahadi ya nani? Mimi nilikuwa nataka hiyo point.
Na Mungu haina shida na Mungu.
Asante sana. Kwa hivyo ngoja Onyango.
Ndio nikasema hivi. Dakika moja.
Ngoja Onyango kidogo.
Ni ngoja.
Ibrahimu alikuwa amezeeka. Sarai alikuwa amezeeka. Mungu akampatia ahadi kwamba mwakani muda kama huu utapataje? Utapata mtoto. Sawa?
Sawa.
Basi akacheka. Katika kile kicheko ndo kikatokea jina Isaka. Ukweli uongo? Ilipotokea vile ule mtoto, haijatokea hata sehemu yoyote kwamba Ibrahimu alifanya shughuli za viuno Isaka akapatikana.
Kwa nini nikuulize?
Lakini kwa Ismaili, Ibrahimu inasemekana kwenye Biblia alifanya shughuli za viuno ili huyo akapatikana.
Unajua haikuwa kazi ya Mungu kila nabii anapoingia kwa mke wake anaandika vile amepiga kazi ndio akaandika.
Kwani Sarai walikuwa wanaishi kama sisi?
Haikuwa hiyo kazi ya Mungu.
Kwani Sarai walikuwa wanaishi kama sisi?
Sarai na Abraham walikuwa wanakaa kama mabosi. Bwana Yariti, sasa turudi kwenye swali.
Sasa Onyango, ngoja nikwambie kitu moja. Hapa mimi nilikuwa nasaidia tu. Wewe umeniuliza swali ambayo ungefaa kumuuliza Yesu. Aliyesema yeye ni mwana wa Adamu sio mimi, ni yeye mwenyewe ndo alisema. Sasa wewe unajaribu kuniforce mimi kukusaidia, nikaona kwa sababu wewe ni mwanafunzi nikusaidie.
Na unajua
Na mimi mwalimu hapa, usaidizi wako nakupa. Ndio maana nikakusaidia kidogo, nikuonyeshe tu.
Lengo lilikuwa ni hili. Point nimepata ni kwamba kumbe Yesu ameitwa mwana wa Adam na Adam hajamzaa. Si ni kweli?
Kama vile wewe unaitwa mwanadamu na babako sio Adamu, babako ni Onyango.
Oh, kwa hiyo ameitwa mwanadamu lakini Adam hajamzaa.
Na wewe mwanadamu ndio, kwa sababu ya lineage.
Utawe lini je? Kwa hiyo kuitwa kuzaa imaanisha Adam akamzaa, si ni kweli?
Kwa sababu anaitwa hivyo kwa sababu sote tukiangalia, tukirudi nyuma tunarudi kwa watu wawili, Adam na Hawa. Hatupiti hapo.
Kwa hiyo si lazima.
Yaani Yesu angepita tu hapo. Angepita hapo. Hata mimi Jumapili ningekuwa kanisani na angepita tu hapo, angepita kwa Adam aende tofauti.
Oh. Kitu ninachofurahia, kuna kitu umejibu vizuri kwamba mimba ya Yesu haikutoka kwa mwanamume yeyote.
Mimba ya Yesu ni ahadi ya Mungu kama vile ilivyokuwa ya Isaka na ilivyokuwa ya Yohana kwa Zakaria.
Naomba nisomee Qur'ani ya moja.
Wote wawili hakuna viuno vilitumika.
Naomba nisomee aya moja ya Qur'ani.
Asoma aya moja.
Sura ya 19 aya 19 tumalize fitina.
19:16.
19:19.
Mtoto leo apeane kama kikapu zawadi, shika mtoto huyu. Twende hapo.
Mtoto si nguo. Aya 19:19 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Mtoto si nguo. Ndio. Ehe.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndio. Ili Haya, shika twende mpe.
Sasa Bwana Yariti, Qur'ani inatoa maneno mazuri.
Ndio.
Malaika akasema, Hakika mimi, yule malaika anasema, ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Eh. Ndio. Eh. Eh. Ndio.
Swali langu nakuuliza Bwana Arifu, malaika alipokuja kwa Mariamu alileta ujumbe au alikuja kupeana mwana?
Uliza. Eh. Aha.
Kwa hiyo haya
Asante sana. Asante sana. Nakujibu vizuri.
Eh, kabisa.
Sio umeenda shule na unajua Kiswahili. Mimi hapa niseme nakupa kitabu, maana yake niko nacho nakupa, sawa?
Eh, ni sawa.
Nikupe maana yake inakuja kupewa, sawa?
Hii ni andiko linatumika hii mantiki hii
Ah, angalia, mimi nakwambia Bwana, ili nikupe, sio ili nakupa, shika, nikupe, maana yake atakuja kufanyeje?
eh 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 hiyo inasema hivyo.
Haya, soma Qur'ani sasa.
Soma andiko hapa leo wakati
Nikakwambia na unajua Kiswahili.
ngoja kidogo.
Rudia sasa.
Kidogo kidogo.
Ah.
Malaika alikuwa ishi kwenye boma la Mariamu, si kweli? Eh?
Aha.
Kwa hiyo ni mjumbe amekuja.
Yes.
Na alipokuja amekuja na ujumbe rasmi.
Ametumwa. Aha.
Hebu ngoja kidogo.
Ngoja kidogo, ujumbe unasema hivi, ngoja kidogo tulia.
Rudia. Ah.
Anaambia Mariamu, nimekuja ili nikupe.
Eh. Alafu kuna mmoja hapo.
Sio ili, angoja kidogo, angoja kidogo, dakika moja, namaliza hapo na kupatia.
Kidogo kidogo utarudia yote, nataka urudie.
Sio ili nitakupa. Haya, rudia.
Utarudia kila kitu, sawa eh? Mimi namshangaa kuna mmoja hapo ni kama ako na pepo. Wewe tulia. Wacha tuongee na huyu, nitakupa maiki. Haya, rudia sasa Qur'ani.
Inasema malaika akasema,
Eh. Alafu Onyango ulipozungumza vizuri, huyu ni mjumbe. Mjumbe kazi yake analeta ujumbe, risala, katumwa afikishe ujumbe ili nikupe mwana mtakatifu.
Wa Qur'ani.
Ndio.
Malaika ametumwa, amekuja kwa Mariamu, mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe, sio ili nitakupa.
Eh, ndio. Aha, asante.
Swali langu ni kuuliza, kwa mfano huyu malaika kama angepigwa ngeta angerudi kumwambia Mungu nini?
Malaika apigwe ngeta,
Haya, ndio mkono mfano angepiga.
apigwe ngeta.
Ni example tu, mfano.
Sasa sema anapigwa.
Wao malaika ni la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun.
Hadithi inasema
Wao lazima ikishafika tu Mungu amesema inafika ile ujumbe.
unajua nimetoa mfano kwa sababu hadithi zetu zinasema Musa alipiga malaika, ngoja kidogo, alipiga malaika ngumi mpaka jiwe likatoka huko na Waislamu.
Eh, wapi hiyo?
Hadithi zenu Buhari nyingi, lete kesho.
Toa, toa wapi? Toa.
Buhari imesema.
So utoe Buhari, Buhari Buhari gari ya kwenda Garissa.
Sasa rudia haya, tutakuja.
Hakuna kitu inaitwa Buhari hapa.
Wacha ujanja. Kesho nilete, toa ahadi.
Ah, toa.
19 19, rudia vijana.
Ah, rudia hapa.
haya, inasema malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndio. Aha. Mhm. Eh. Mpe.
Sasa Bwana Yariti, malaika alipokuja na huu ujumbe, Mariamu anaambia nikupe mwana mtakatifu.
Eh. Eh. Ndio.
Mariamu hiyo mimba au huyo mtoto alipata siku hiyo hiyo au alipata kesho yake?
Eh. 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 Aha. Aya, tusiandikie mate wakati wino upo. Haya, mpe aendelee, asome, endelee kusoma.
Very good.
Mimi nakupenda ya kwanza tushaelewa. Unaweza mpea maika akakataa sema hii si shati ya ODM. Na watu wanaona kila mtu hapo orange. Asoma.
Inasema akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajaniguza mwanamume yeyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini?
Hiyo akasema Mariamu. Ehe. Ndiyo.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema,
Malaika akamwambia, ni kweli unavyosema Mariamu, lakini
lakini Mola wako ameshasema,
Mwenyezi Mungu ameshasema haya ni sali kwangu
haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu.
ili awe ni miujiza kwa wanadamu kuonyesha utukufu wa Mungu. Na hii miujiza ingekuja, kama isingekuja miujiza, apatikane mtoto mmoja duniani ambaye amezaliwa bila baba, ingekuwa uumbaji wa Mungu ingekuwa nusu. Kwa nini? Kwa sababu alimuumba Adam bila ya baba na mama, akamuumba Hawa bila ya mama, akamleta mimi na wewe tuko na baba na mama. Imebaki moja, apatikane mtoto duniani amezaliwa na mama peke yake bila baba, ili uumbaji wa Mungu ukamilike. Bahati nzuri ikaangukia kwa Nabii Isa, ikawa ni miujiza. Lakini nyinyi kwa sababu akili zenu punje la harage, mkawa mnamwabudu huyo badala ya kuacha. Twende vitu pia hiyo,
Inazidi na kusema, na rehema itokayo kwetu
na tena ni miujiza na rehma inayotoka kwa Allah. Endelea.
ndiyo tumefanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha kuhukumiwa.
Safi. Na hili jambo Mungu ameshapitisha kwamba atafanya uumbaji katika staili hizo. Endelea.
Basi akachukua mimba yake.
Basi Mariamu akachukua mimba. Sasa hajachukua mtoto, mtoto sasa anakuja ili nikupe. Sasa ni mimba ndio inatangulia ili mtoto aweze kupatikana.
Alichukua. Aha. Ehe.
Lakini kama Mariamu angekuja angechukua tu mtoto, amechukua ametoka kwa malaika, tungejua mtoto kweli ametoka kwa Mungu, ni wa Mungu.
Aha. Yes. Aha.
Kama Mariamu angekuja mtoto, bibi shika nakupa mtoto, angeenda. Lakini maadamu imepitia katika tumbo, Imetumika kitu ambacho ni cha uumbaji. Mungu anafanya miujiza yake katika tumbo ile ili mtoto awe ni mtoto wa miujiza.
Uumbaji wake bwana.
Endelea.
Inazidi na kusema, na akaondoka nayo mpaka mahali pambali.
Akaondoka na yule mtoto akaenda mpaka mahali pambali,
Kisha uchungu ukampelekea katika shina la mtende,
kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende.
akawa anazana huku anasema,
Si ni Yesu.
Safi.
laiti ningekufa kabla ya haya na ningekuwa niliyesahaulika kabisa.
Laiti ningekufa kabla ya haya. Safi.
Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako amejalia, ameweka kijito cha maji chini yako, na litikise kwako shina la mtende, litakuangushia tende nzuri zilizo mbivu.
Ehe, ndiyo. Ehe, ehe, safi.
Basi ule na unywe, na litue jicho lako, furahi, pumua moyo wako.
Ndiyo. Ehe, safi.
Na kama ukimwona mtu yeyote
Allah anamwambia sasa, kama ukimwona mtu yoyote
akakuuliza habari za mtoto huyo,
akakuuliza habari za mtoto, huyu mtoto vipi, amekuja akapatiwa kama zawadi akatoka kwa Mungu au amezaliwa na Mariamu na wewe ulikuwa huna mimba?
Mwambie nini? Aha.
Huyu mtoto watu wakikuuliza, kwa sababu lazima utaulizwa, watu wanashangaa kama vile Wakristo walivyochanganyikiwa, watakuuliza. Sasa watu wakikuuliza useme ni angalia, Mungu anamfundisha Mariamu mpaka kuongea. Endelea.
sema, hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Sema. Akaambiwa aseme inni nadhartu lirrahmani sauma falan ukallima alyawma insiya. Twende vitu.
ya kufunga, kwa hivyo leo sitasema na mtu yeyote.
Ehe,
Akaenda naye kwa jamaa zake amembeba.
ehe, ndiyo, ndiyo,
Wakasema, ewe Mariamu, hakika umeleta kitu au umefanya jambo la ajabu, umezaa bila ya kuolewa ndoa ya sheria.
safi. Ehe, ya ukhta Harun,
Ewe dada yake Haruni, baba yako hakuwa mtu mbaya, wala mama yako hakuwa hasharati.
wala
Mariamu akawaashiria kwake yule mtoto amuulize yeye.
Mariamu akaamua, kwa sababu Mungu alimwambia usiongee, huyu ni mtoto wa miujiza. Tunaonyesha miujiza yetu ya pili, mwacheni kwanza mtoto aongee. Yaani Yesu kuzaliwa ilikuwa miujiza, na kitu cha kwanza Yesu anafanya katika muujiza wake ni kuzungumza akiwa siku ya kwanza. Lakini ukisoma Biblia, miujiza ya kwanza alifanya Yesu, alibadilisha maji akatengeneza chang'aa, pombe. Watu walipokosa pombe katika harusi wanamkosea mpaka heshima. Yesu hajawahi kutengeneza vitu kama hivyo. Endelea vitu.
Alitengeneza ndogodio.
Alitengeneza kimnyeso. Twende vitu.
Wakasema, tuzungumzeje na aliye bado mtoto kitandani?
Watu wakashangaa wakasema, tutazungumzaje na bado mtoto siku moja tu amezaliwa leo? Endelea.
Yule mtoto akasema,
Yule mtoto sasa anatoa majibu ambayo mnamuita mwana wa Mungu. Sikilizeni sasa majibu ya mtoto. Yesu mwenyewe anatoa majibu yake. Anasemaje?
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Akasema mimi ni Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu, kiumbe wa Mungu, niliumbwa na Mungu. Endelea.
amenipa kitabu na
Atani alkitab waja'alani nabiyan.
amenifanya kuwa nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai.
Safi safi. Amenipatia swala na zaka maadamu niko hai, kama vile mimi na wewe tunafanya, tunaswali na tunatoa zaka. Yesu pia ameamrishwa hivyo kwa sababu ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Inazidi na kusema, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu.
Mungu wakikosa kuifanyia hiyo andiko shaka, Qur'an itakuwa ya uongo. Wakifanyia shaka Qur'an ya ukweli. Aya, mpe maiki akamuulize kama hiyo andiko yote hivyo unakubaliana ama unaifanyia shaka?
Ah, Bwana Eriki. Bwana Eriki.
Tunafanya live test hapa.
Hakuna shida. Mimi swali langu lilikuwa ni dogo tu ambayo nataka nikurudishe hapa kidogo juu mstari wa 22. Naomba usome alafu nikuulize swali.
Aya, twende kwenye mstari wa 22.
Basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pambali.
Safi, mpe.
Kwa Bwana Eriki, kwa mujibu wa Qur'ani, Mariamu alichukua mimba yake siku ile ile au baadaye?
Ndio alichukua siku ile ile kwa mujibu wa Qur'ani.
Saa ile ile. Na mimba ubeba nini?
Lakini mtoto alipata baadaye.
Na kuuliza mimba ubeba nini?
Mtoto bila shaka alileta ujumbe wa kupata mimba.
Kwa hiyo malaika alileta nini?
Mtoto alitoka wapi? Juu mbinguni kwa Mungu. Juu mbinguni kwa Mungu.
Kwani wewe ulitoka kwa shetani? Sote tumetoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini anatupatia.
Yangu ni ya baba na mama. Mimba ni mtoto.
Kwa hiyo